Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Rais Dr. John Magufuli amewaomba wakazi wa wilaya ya Ilala kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiwaletee maendeleo na kutofanya makosa ya kuchagua viongozi kutoka kwenye vyama vyenye mlengo wa kupinga maendeleo. Mwanahabari wetu Halfan Liundi anayo taarifa zaidi.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameyasema hayo wakati akizungumza na umati wa wakazi wa jimbo la Segerea katika mkutano wa kuomba ridhaa ya wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu ujao, mkutano uliofanyika Kinyerezi katika jimbo la Segerea.
Nilipokuwa nikiomba urais na ahadi nilizokuwa nikizitoa, nilikuwa nina imani nazo kwamba wananchi wa Dar es Salaam, wananchi wa Ilala, wananchi wa Segerea, wananchi wa Ukonga wakitusikiliza, nataka kuibadilisha wilaya hii ya Ilala pamoja na Dar es Salaam yake yote. Hayo ndiyo yalikuwa malengo yangu. Baada ya uchaguzi, yako maeneo mlipochagua wana CCM, lakini yako maeneo ambayo mliyachanganya. Jimbo hili mlichanganya. Nasema uongo ndugu zangu? Mkawa mmenipa break ya kufanya kazi.
Dr. John Pombe Magufuli pia ameeleza namna serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi ilivyoweza kuondoa kero za wajasiriamali wadogo waliokuwa wakisumbuliwa katika jiji la Dar es Salaam baada ya kutoa vitambulisho vya wajasiriamali.
Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Watu waliozunguka mpaka Ulaya wanasema Tanzania tusipewe misaada, waliozunguka kulitafuna na kulitukana hili taifa, leo wanakuja wanawaambia vitambulisho hivi haviwasaidii. Muwaogope kweli kweli, na wakashindwe wakalegee, na vitambulisho viwaangushe kwa tarehe 28 mtakapopiga kura.
Aidha, akizungumza na umati huo, Dr. Magufuli amebainisha namna serikali ya CCM ilivyofanikiwa kuwabana mabeberu na mafisadi.
Dhahabu yetu imesombwa, tumeachiwa mashimo, wananchi wameendelea kuwa maskini. Nimebadilisha huu utaratibu, tukasema lazima tukae kwenye meza tuzungumze. Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa.
Na lengo na kusudio langu kuja hapa kwanza kumuunga mkono kwa yale yote ambayo ameyatufanyia katika Tanzania hii, na hakuna ubishi katika yale ambayo Mheshimiwa Joseph Magufuli ametufanyia katika nchi yetu hii.
Kutoka hapa Kinyerezi katika jiji hili la Dar es Salaam, Alfani Lihundi, ITV.